Turn it up. Blues got the airwaves on lock.
William Tuva.
Ladies and gentlemen, it's about to go down.
Ladies and gentlemen.
May I have attention, attention, please?
This is Mambo Mseto na Willy M. Tuva.
Keep it locked.
The People Station. Radio Citizen. Radio number 1.
Alright, Nameless ametoa kazi yake mpya ambayo inaitwa VOLOYOOM, na leo katika Mseto East Africa unapata fursa ya kuweza kuifahamu ngoma yenyewe inazungumza kuhusiana na nini.
Yeah. Ngoma ya VOLOYOOM ni basically naambia DJ aongeze volume kwa sababu nimegombana na mpenzi wangu.
Aha.
Na mpenzi wangu ye upenda ngoma. Kwa hivyo na hope akisikia hiyo ngoma atasahau, atajisahaulisha na hiyo beef yetu itaisha.
Aha.
Kwa hivyo ni concept tu hivi, ni kaa love song lakini ni club song.
Aha.
Na nilikuwa nataka kurudisha watu kwenye club, nilikuwa nafanya ngoma sana sana za club, nikasema wacha nifanye ingine ya club niwakumbushe pia bado naweza fanya club song, unajua.
Aha. Aha. Yeah. Okay. Aha.
So yeah, wanaweza icheki Volume, iko on YouTube.
Aha.
Nimefanya na Main Switch audio, alafu video nimefanya na VJ1 na ilikuwa set poa sana, kulikuwa energy, watu walikuwa huko.
Aha. Okay. Aha.
In fact half the people ambao walikuwa huko wametoka 10 over 10.
Ah, very nice.
Yeah, nilikuwa nimeuliza hawa watu wa 10 over 10 nataka wakuwe kwenye video.
Ukawapata.
Kwa hivyo ukiona half of them hapo walitoka tu hapa hapa. Kwa hivyo hiyo set, hiyo video shoot ilikuwa full of energy.
Oh, okay. Aha.
Hata behind the scenes tutaitoa hivi karibuni.
Okay.
Yeah, nilikuwa great teamwork and I'm happy yani ni share hiyo idea na watu.
All right. What is that most memorable thing ambayo unaweza sema kuhusiana na VOLOYOOM, the song, creation of the song? Kitu gani ambacho utaisahau kuhusiana na hii ngoma in particular?
I think for me ni teamwork. Hiyo teamwork ya kufanya hiyo video. Kucreate ngoma mi kucreate na nini, lakini hii particular time na feel yani kila mtu kwenye hiyo video shoot walikuwa yani wanajua what they're supposed to do. Ilikuwa organized vizuri. Kuna producer mpoa anaitwa Shakira, kulikuwa na Slava, yani kulikuwa na VJ1 na timu yake, models walikuwa poa, makeup artist alikuwa poa, stylist manguo Lucy alikuwa poa, yani kila kitu ilikuwa organized, watu walikuwa on time.
Okay. Aha.
K1 ndio ilikuwa location, walikuwa pia wao wametusaidia sana.
Okay. All right.
Kwa hivyo una feel hiyo patriotism, watu wanasema tufanye hii kazi, tufanye vizuri, tusapotiane. Kwa hivyo that's one thing nitakumbuka na Volume.
Okay. Nyimbo zote naamini kwamba zinakuwa inspired na situations.
For sure, bro.
Hata title ya jina labda kuna kitu fulani kilikuwa. Kwa nini ulisema sitaita volume? Ukasema nitaita VOLOYOOM.
Volume.
What inspired that idea?
Volume. Unajua mimi niliposikia beat naanza kuandika, nikaanza kuimba. Nikisikia tu beat, nikaanza kuimba tu ongeza volume, ongeza volume.
Yeah.
Kwa sababu hiyo ni accent yetu, unajua.
Yeah. Yeah.
Hata mtu ukisikia kwenye bar anazuishia DJ, we DJ ongeza volume, unajua, we ongeza volume, unajua. Kwa hivyo saa zingine hiyo, so nikai stress kiasi, yani kuonesha ni nini yetu, yani hiyo accent yetu, lakini nikaongeza hiyo o volume, unajua.
Yeah. Aha.
Alafu kuandika, tuliandika in different ways.
Yeah. Aha.
Volume, V O L O Y Z U M, different, lakini hiyo nimeispell sasa V O L O U O O M, ndio kila mtu aliposoma anasema volume vizuri.
Aha. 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 Aha.
Tukasema hiyo ndio itakuwa, alafu nataka stand out. Unajua kama ingekuwa imeandikwa volume, ukisema ngoma by Nameless Volume, haungejua ni is this a song, is it volume?
Aha. Ni volume 1 ama volume 2?
Umepata. So ilibidi jina lenyewe likuwe different na watu wajue volume when they read volume, nataka hata baadaye after 2 years 3 years, juu mimi hufikiria ngoma after 4 5 years, wakiona tu hiyo volume watakuwa na connect na hiyo story about what the song is about.
Aha. Okay. Aha. Aha.
Ongeza volume inamaanisha yani we muziki saizi ndio itanisaidia kwenye hii beef niko nayo na bibi yangu ama na girlfriend wangu.
Aha. Okay. Aha. Aha.
Yeah.
Is it in any way ni situation ilitokea kwako wewe, labda mlitofautiana na Wahu, ikabidi Wahu anapenda muziki na mimi napenda muziki, hebu ongeza volume.
Hebu ongeza hiyo kitu.
Tumiso, ongeza volume.
Basically, mi husema pia marriage, unajua watu hugombana pia. Na kitu moja ambayo nimelearn, mkigombana lazima mjaribu kuwa kwenye environment ambayo itawa ease kidogo. Unajua kama ni kitu ambayo itaku ease ama utacheka walk ama kitu, ndio mkirudiana mnaweza kuongea kama mme cool down. Msigombane kama mmejam, unajua. Kwa hivyo nilikuwa natumia hii example kama muziki ambayo inaweza tumiwa Ku cool down mtu ambaye sasa after some time unaweza kaa chini muongee, unajua.
Have you practiced it?
Yes, of course. Mi practice hivyo in terms of, oh, hiyo no, hiyo nilikuwa nasema in terms of, no, yeah, akijam amejam.
Ukiweka mziki anatulia. Hakuna kutulia. Akijam, kwa mfano Wahu akijam, kitu gani ambacho wanafanya? Wakati ana jam kabisa hiyo.
Unataka kuniingisha ndani ya moto, nimeona umetumwa.
Haina shida. Mtazamaji pale anataka kujua sana. Wakati Wahu ana jam sana, ni vitu gani ambavyo huwa anafanya? Naomba usikie.
Yaani mambo za kawaida tu. Uzuri wake ana jam, arushi vitu.
Anarusha.
No, arushi vitu. Lakini ana jam. Kusema ukweli anaweza jam. Kati yetu mimi najua more cool. Lakini vile tumezoeana over time tumerealize hata tukijamiana about something tutulie. Hatutaongea hiyo time. Unajua mmoja wetu utasema tusiongee saa hizi. Kwa hivyo juu ukiongea saa hiyo, saa hiyo umejam tu. So hausikii mtu. Unajua huwezi sikia mtu kama umejam.
Kweli.
So tulie tu. Hiyo story tunaweka nini on pause, alafu baadaye kama tumetulia sasa tumerelax tu hivi. Sasa lakini hiyo kitu ya jana haikufurahisha. Kwa nini haikufurahisha yeye? Tumelearn over time hiyo ndio the best way kusettle differences, badala ya hiyo time umejam hivi, hiyo time hakuna haja, hakuna haja, hakuna vile mtaongea na muelewane until mu cool down. Lakini unaelewa people are different, people have different opinions, na hiyo ni kitu ambayo tumeaccept.
All right. Young couples, natumai kwamba una learn kutoka kwa Nameless.
Rocking your radio.
This is Mambo Mseto.
Keep it locked.